Jamani, hapa tumefika sasa kwenye tambiko kubwa. Tambiko letu linaanza sasa. Lazima tuwaombe wakubwa watuelewe. Sawa jamani, wakubwa wakina kula kwenda, wakina ujanja kuwai, wakina tonge mzigo, wakina Mwaifunga, wakina Mwasosisyo, Mwakalekela no Mwakalebela, Mwasikotala, ejwani kangi numwiwe mwe wakulumba mwe wapakaja hapo mukete vaninu twisile, twisile lelo, mukete lelo jamani. Hapa ndo kwenye tambiko letu, hii tambiko la wakubwa. Wakubwa wetu wako hapa, sawa. Wakina Mwakilema wako hapa, sawa. Tulapona, umeishia wapi lile swala la kumtafuta mama mjamzito?
Kiukweli mkuu, swala la kutafuta mama mjamzito au kondo la mzazi limekuwa gumu kidogo. Nimezunguka kwenye kijiji chote kuhusu kutafuta mama mjamzito, lakini bado sijapata kujua ni nani ambaye ameshika ujauzito katika hichi kijiji.
Hasa nguvu tutaziongezaje?
Kiukweli, kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo nguvu zetu zinavyozidi kupotea. Iko siku tutakuja kujikuta tumekwama kwenye paa la mtu. Tunaomba ufanye kitu mkuu.
Aya, hapa hakiharibiki kitu. Pako salama, kuna usalama. Nikajua kuna vitu vinatunyemelea. Mama hapo na la kunyongeza.
Mkuu, mimi nasema bado kazi iendelee, kwa sababu siku nyingi kwanza hatujala nyama. Tutalilegezaje hili?
Huyu naye ana uchu huyu. Haya, tutalijadili. Haya jamani, kila mtu azungumze maneno yake kwenye huu mti mbuyu. Na kuhusu swala la nguvu, ni lazima apatikanike mama mjamzito. Tumeelewana?
Kiukweli mkuu, hili swala inabidi tulifanyie umakini mkubwa sana. Hili swala inabidi tushirikiane na wenzangu hapa kwa ajili ya kutafuta mama mjamzito na kutafuta kondo la mzazi.
Mkuu, kuhusiana na mama Kibwana, bado anasumbua sana. Tusipomdhibiti ataendelea kutusumbua. Lazima tumkate mdomo.
Mama Kibwana.
Ndugu wanakijiji, nimewaita hapa ili tumsikilize mzee wetu, Mzee Kama. Ana machache ya kutueleza kuhusiana na kijiji chetu. Kwa hiyo tuwe makini kumsikiliza. Karibu mzee wetu Kama.
Kwanza nashukuru mwenyekiti kwa kuweza kunipa nafasi hii adhimu, na kikubwa zaidi ni kushukuru wewe kwa sababu sikuwa na haki ya kukuita hapa nyumbani. Haki yetu ilikuwa tukutane ofisini kwako, lakini kwa heshima tuliokuwa nayo mimi na wewe ndio umekubali kuitikia mwito huu na ukaja hapa nyumbani. Kwanza shukrani sana za kwako.
Asante.
Jamani wanakijiji wachache mliohudhuria hapa, kuna mawili matatu nataka kuyaelezea, japokuwa muda wetu wa kikao tumepanga saa 10 ndio muda watu wengi kutoka shambani, lakini tumeona kwamba tuanzie sisi tuliokuwepo hapa na mwenyekiti wetu, wengine tutakutana nao kijiji cha pili, tutajumuika katika jambo letu ambalo nataka kuliongelea hapa. Ndugu zangu,
Ndugu wananchi, hiki kikao ni cha amani, lakini nashangaa kuna mtu mmoja ameingia na panga hapa.
Jamani, msishangae mtu aliyeingia kwa sababu ni mwanakijiji. Inawezekana kwamba ametoka shamba, amechelewa na amesikia kuna kikao ndio kaja. Kwa hiyo kikao chetu ni cha amani, mwenyekiti, eh? Si ndivyo?
Cha amani kabisa.
Asante, asante bwana. Asante, shukrani. Kikubwa zaidi nilichoitia hapa ndugu zangu, sasa hivi kijiji chetu kimekuwa na mauzauza mengi sana. Nadhani kuna baadhi ya watu sasa hivi au kina mama wanaona mpaka mchana misekule inatembea. Wanga kabisa wanatembea kabisa kijiji kwetu. Tena mchana. Mchana hali inakuwa hivyo. Je, ikifika usiku?
Hatari.
Mama. Kwa hiyo tumeitana hapa. Kuna vitu ambavyo viko sehemu. Siwezi kuwatajia kwamba ni sehemu gani. Hapo ndipo watu wetu wote, watoto wetu, mama zetu, baba zetu, wenetu wanaishia hapo katika hicho kijiji au katika hiyo sehemu. Kwa hiyo baada ya kufika huko juu na kufika hiyo sehemu ndio mtaijua kwamba ni sehemu gani. Na wenzetu watatusubiri wengine kule kuungana. Hiki kijiji ndugu zangu ni kibaya sana.
Hakina maendeleo kabisa.
Imefikia hatua watu mpaka wengine wanatolewa majumbani wanajikuta wako nje, mwenyekiti. Sasa kwa jambo kama hilo, kama mimi, kama Ramadhani, kama siwezi nikalifumbia macho, kwa sababu naelewa sasa hatua itakayofikia huko, hata mchana watatubeba kutupeleka sehemu wanazotaka wao, si ndivyo jamani? Sasa mchana tu wanaonekana na watu, je usiku? Si tutakuwa nyumba tutazifunga hizi na tutakimbiana, sijui tutakwenda kulala kwenye mabwawa ya maji, sijui wapi, sasa itakuwa ni hatari. Kwa hiyo hicho kitu nimewapa tu muhtasari kwa ufupi, tukielewe, na tukiondoka hapa tutakwenda kuungana na wenzetu kama nilivyosema. Kwa hiyo kama mko tayari, tuondokeni twende tukaungana na wenzetu kijiji cha pili ili tukalione ile tukio litakalotukia. Mko tayari? Haya. Twendeni. Ndugu zangu wana kijiji, katika kikao chetu tulichokaa kwa muda ni kwamba mwisho wa safari yetu ni hapa kwenye huu mbuyu. Hiki ndio kituo chao cha wachawi. Hapa ndio kila kitu wanafanyia sherehe zao hapa, mikutano yao hapa, wakitaka kuenda kila mmoja kumpeleka mahali ni hapa. Kwa hiyo hapa ndipo wanaposhiriki kila kitu hapa. Kama unavyoona kituo cha polisi, askari wamefika pale, Land Rover imekuja, wanapakiwa, wakifika huyu anashushwa kwa mkuu wa mkoa, huyu mkuu wa wilaya, huyu benki. Wanapomaliza gari inarudi kituoni kwake. Hapa ndio kituo chao hapa. Ndugu zangu, mnanisikia nikisema hivyo eh? Hapa. Umeshaelewa? Niombeeni tu sasa jamani. Mmeshanielewa sijui? Tuko pamoja wote? Babu?
Nimekubali mapema.
Umekubali eh? Shukrani. Mwenyekiti, naingia kazini.
Naam. Sawa.
Kalundule, nimekuja hapa kwa ajili ya kuonyesha wanakijiji tabia mbaya wanazozifanya wachawi na kuomba uonyeshe wanakijiji ukubwa wako Kalundule. Ha.
Ndugu zangu wanakijiji, niliwaambia kwenye kikao kwamba kuna jambo tutakwenda kulifanya. Huu mbuyu ndio unatumaliza sisi wanakijiji. Humu mna vitovu vya watoto, mna makondo ya kina mama wakizaa,
Komesha mama yangu kashauti katoa hazina zetu
kina bibi wakisha kufa wakioshwa, kuna viganja vyao vinaingia humu. Baba zetu vile vinyambuliwa wanakata waoshaji vinawekwa humu, vitovu vya watoto wachanga viko humu, na hata watoto wakipelekwa suna zile sehemu zinawekwa humu. Na hii ndio sehemu yao, hii ndio gari yao.
huyu, lakini hapa ndo mwisho wake.
Wanapotaka kufanya mambo yao wanakuja, hii ndio gari yao kuwachukua. Kama vile mnavyoona gari za polisi imesimama pale, huyu askari anateremshwa benki, huyu anateremshwa kwa mkuu wa wilaya, huyu kwa mkuu wa mkoa, huyu kwa nani sijui. Ilikitoka kule likibaliza kushusha watu ndio linarudi tena linakaa hapa ili.
Tumeumbuka, hazina yetu ishachukuliwa, imeshachukuliwa na mzee Kama.
Wamechukua. Aya.
Kwa hiyo hawa ndio wachawi ya kijijini kwetu wanavyotumaliza. Mmeliona ndugu zangu eh? Kwa sababu kuna watu wanapita hapa, wanakwenda shamba, wanarudi, hawajui kuna kitu gani hapa kinachotumaliza hapa kijijini. Hivi vilimo tunavyolima hapa kijijini tunasema hatupati, vyote viko humu. Mipunga iko humu, mtama uko humu, mahindi yako humu. Na hata vijana hapa kijijini wanajitahidi kwenda kufanya kazi kurudi hela hawana, wanafanyiwa uchawi humu. Kwa hiyo hawa watu ni watu wabaya, watu husuda hawa. Humu ndani mna vitu vingi. Naona hapo ndivyo kutoa dharubu ulioifanya ni hatari sana. Wanakijiji, naomba tutulie. Haya mambo lazima tuyateketeze. Mwenyekiti, umeona balaa kijiji chetu hakina maendeleo, umeona hivi vitu kama hivi.
Naam, nimeona kweli kabisa.
Huu sio mwisho, huu ni mwanzo wa mapambano. Nitapambana mpaka hatua ya mwisho kuhakikisha linarudi tena mikononi mwetu na visa hivi vinaondoka katika hiki kijiji. Hili jambo sio geni kwangu, limenitokea sana mara nyingi, lakini wahakikishie kwamba hapa sio mwisho, nitaendelea kupambana nao. Na waomba tu wanakijiji mnipe support kubwa sana. Mko tayari?
Ndio.
Mko tayari?
Ndio.
Asanteni,
Tunakuamini mzee.
nashukuru sana.
Tuko pamoja na wewe mzee Kama. Sisi kama wanakijiji tutahakikisha tunakuunga mkono ili swala mpaka mwisho wake tulione.
Hasa takiwa mzee Kama hilo swala lifanyike haraka sana, sababu hili swala linaumiza pia wanakijiji, hawapati mafao yao kwenye mazao, pia kwenye biashara zao hawapati mafao.
Sawa sawa,
Umeona? Naamini kama mzee utatusaidia sana kwa haraka sana hilo swala tuweze kufishi ili watu waishi kwa amani.
wala usijali, wala usijali,
Hauna shida, wauliwi huo.
uwauliwi. Kila mmoja ashike njia ya kuondoka. Sisi
Mambo yanakwenda
wameniweza leo,
imeshindikana.
Leo imeniweza.
Kwa hiyo siku nyingine
Nitakuwa sawa tu, nimejua.
Kuna jambo kidogo nimelikosea.
Kwa siku nyingine.
Tutakuwa sawa tu. Hapa hapa mwenyekiti.
Vipi mama tena, mbona mbio mbio?
Mwenzangu, nasikia mzee kama anatoa uchawi katika mbuyu mkubwa.
Kweli mama, mimi ndo nimetoka huko huko.
Nipe habari.
Ila cha kushangaza sasa, mzee kama uchawi umempotea mkononi na sisi tunaona. Ghafla tu umepotea.
Hivyo kweli? Jamani. Sasa kijiji hiki uchawi mpaka lini? Tutaishije jamani katika kijiji hiki?
Tuombe tu Mungu, ila kwa maelezo ya mzee kama wakati anatoa ule uchawi pale anaung'oa kwenye ule mbuyu. Pale katika watu kulikuwa kuna mmoja mchawi, kaenda kupeleka taarifa kwa wachawi wenzie. Ndio ghafla mkuja amechukua ule uchawi.
Ngoja na mimi niwahi.
Haya mama, ukajionee.
Jamani, hebu ngoja kwanza tuangalie, tusije kuwa tunafanya kikao hapa alafu wanatuchunguza. Lakini shambani kwangu hafiki mtu. Jamani, nimekuiteni hapa shambani kwangu, maana najua hata kama mkitoka watu wakikuoneni wanajua mmekuja kufanya kibarua, sawa? Lakini sisi tunajadili ya kwetu, tumeelewana. Hakuna kitu kinachoniuma kama huyu mshenzi kenge huyu. Mzee kama ameingia kwenye kijiji hiki na kuvuruga kazi zetu, anatutafuta sana. Hakuna kitu kilichoniuzi kama kwenda kuvuruga hazina yetu. Sasa angefanikisha kuvuruga kitovu cha hazina yetu, tungekuwa wapi?
Ni kweli mkuu, tungeumbuka. Maana
Jamani, unajua tumepata hasara ngapi kuandaa hazina ile? Lakini mshenzi mmoja tukasumaka anakwenda kutufuatilia sisi kazi zetu. Huyu mtu tumfanye nini?
Mkuu, hii imeshakuwa vita. Lazima tuhakikishe tunamdondosha mzee Kama.
Sasa tutumie mbinu gani? Kweli atatushinda kunguru huyu?
Mkuu, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Tungemtafuta mwanamke au mmoja kati yetu tungemteua ili angeenda kwa mzee Kama akamtongoze na ajifanya anampenda.
Kama wazo linaniingia hili wazo linaingia kwenye akili yangu. Ni kweli jamani. Hapa sasa kati yenu nani anaweza akamshawishi kenge yule aingie kwenye mtego wetu?
Mimi ndio mkubwa wao. Kwa sasa hivi nasema namteua huyu.